Mimi naitwa Jamana Chaula Dickson. Tulienda Mlowo kununua utumbo. Baada ya kununua utumbo, tukawa mtoni kuosha. Tukamkuta mtu fulani akaja akasema mko chini ya ulinzi. Tukazidi kujitetea kujitetea kujitetea, akakataa kabisa kata kata. Akatubebesha ndoo zile, tukaenda nazo kituoni. Kwenda nazo kituoni, tukakaa, akatutoa saa 5 ya usiku. Toa saa 5 ya usiku, tena kesho tena tukarudia. Kutupa faini 300,000 ndio tulizotoa. Baada ya kusema akatulipisha faini 300,000. Kulipisha faini 300,000, kujitetea kujitetea kujitetea, alikataa. Tukatoa 300,000. Tukarudi nyumbani.
Kwa jina naitwa Zai Diamond Mwashilingi. Tulienda siku ya tarehe 10 kuchukua utumbo. Kuna mbaba fulani akatukuta tunaosha katika mto Mlowo. Akasema kina mama mko chini ya ulinzi. Tukaenda pale kujitetea, akakataa kututetea kabisa. Akatupandisha siku ya Jumamosi hiyo kituoni. Tulikaa mpaka saa 6 ya usiku ndio akatushikia mzamana tukatoka. Tukawahi asubuhi. Akaturudisha mle mle ndani tukalala. Tulivyolala Jumatatu akatupandisha mahakamani. Mahakamani siku hiyo hukumu haikutoka, tukarudi tena kule chini kulala. Siku ya Jumanne ndio hukumu ilitoka, akasema kila mtu, yani kabla hukumu haijatoka walisema tulipe 300,000. Hizo 300,000 kweli wakawa kina mama mdogo wamezilipa. Hukumu inavyokuja kutoka wakasema kila mtu atoe 250,000. Si tumeshazoea kila siku tunachukua utumbo tunaelekea pale mtoni, tunaosha tunarudi. Sasa siku hiyo hata elimu tujawahi kupata, tunashangaa ndio yule mzee akaja kutuchukua mpaka kituoni. Yaani hata mzee yule tulishindwa hata kumuelewa yani. Mpaka saizi mpaka wanatuambia tulipe 300,000. Yaani hata 300,000 hiyo hatuna. Yaani ndio tu wameitoa ndugu, lakini wamekopa kwa watu wengine, wameuza mashamba, mpaka saizi watoto hawajaenda hata shuleni.
Sawa, labda sasa ombi lako sasa kwa serikali ni nini?
Yaani mimi ombi langu naomba tu serikali nisaidie. Tunaomba kama serikali, kama rais anaweza akatusaidia hizo hela, tunaomba tusaidie tu kama wanawake wajasiriamali. Tulikuwa tunatafuta mia mia ndogo, hata ukicheki lenyewe beseni haliwezi tukaja kuuza hapa hata 20 hatuingizi hata siku moja. Yaani zaidi tu ukichukua 10,000 ni 10,000 tu hiyo hiyo. Tunaomba rais tu atusaidie. Bunge amesema anakuja, ndio tulikuwa tunataka tumsikilizie yeye, je anatusaidiaje?
Kwa jina Subiraga Ndenuka Mwihojo. Kweli baba yule alitukuta wakati tunaosha utumbo mtoni. Mheshimiwa Rais, tunakuomba tusaidie.